Ni majivuno, hatuwezi kuwatia watu moyo. Ni majivuno, tunapenda kuwapinga watu. Ni majivuno, tunapenda kuwadharau watu. Ukiwakuta wamekaa watu wawili, kazi yao ni kuongea tu mambo ya wengine, kudharau tu anachofanya mwingine. Mungu hakutuita kwa hayo. Mungu ametuita tuwatie moyo watumishi wake. Hivyo ni vyombo vya Bwana, hata kama vinaonekana ni vya udongo, ni vyombo vya Bwana. Hata kama vinaonekana ni vya miti, ni vyombo vya Bwana. Kwa pamoja tusimame, tupige vita, tuende mbinguni kama viungo vya mwili mmoja. Tutiane moyo mpendwa. Majivuno ya nini? Majivuno yanakusaidia nini? Kwanza sisi wote ni udongo tu, mchanga tu. Alafu unajivuna wewe ni udongo tu. Hata siku zako uzipangi wewe, anayezipanga ni Mungu. Lakini unajikuta unajivuna utafikiri unapanga wewe. Hauna uwezo wote wa kupanga. Sisi sote ni udongo tu. Unaonekana hivi kwa sababu una pumzi ya Mungu. Mungu akiondoa pumzi yake, wewe sio chochote. Wewe utanuka. Hata zaidi ya mizoga tunaikuta huko. Utanuka Mungu akiondoa pumzi yake. Wewe ni wa maana kwa sababu pumzi ya Mungu imo. Wala haujui kuwashinda watu wengine. Hauna sababu ya kujivuna. Naweza ukatutisha tu hapa wewe wa maana na nini, lakini nataka nikwambie maana wako kwa sababu pumzi ya Mungu imo. Kuna watu wengine hapa siku ya kufa utakufa kama unacheka, kama unalia. Hata wewe. Yaani hata ujielewe ufumbe na mdomo. Lakini sasa ni kama mjuaji, kama bingwa. Hakuna bingwa, bingwa ni Yesu Kristo aliyetuokoa. Usituletee ubingwa wa kijinga kanisani. Hii ni nyumba ya Mungu ambapo wote tunakuwa viungo. Hatuna haja kujifanya mabingwa. Kuwa bingwa tutembea na wake za watu, tembea na mabinti, fanya chochote. Tembea na wanaume za watu. Kuwa mabingwa, siku ya aibu inakuja. Utaaibika. Majivuno yako yatakoma. Watu wenye akili wananyenyekea. Akija nyumbani mwa Bwana anasikiliza Mungu anasema naye nini. Kama kuna maonyo anayapokea maonyo kwa unyenyekevu, wala hayapokei maonyo kwa kiburi. Kuna watu wengine ukiwaona kanisani ndio sasa anatembea hivi, anangoja ibada ikiisha aanze kusema mimi Bwana, mimi Bwana. Hauna umaana wowote. Utanitafuta siku moja, utamtafuta aliye chombo cha miti siku moja akusaidie. Kwa hiyo ni vizuri kumheshimu mtu mwingine, na mtu anapokuonya ni kwa sababu anakupenda. Majivuno ya nini? Nani anajua tarehe yake ya kufa basi ajivune? Nani anajua kifo chake kitatokea wapi? Umeshaona mtu aliyekufa kwenye maji? Mimi nimekaa ziwani, nimeona mtu aliyekufa kwenye maji. Kama hauna moyo wa ujasiri huwezi kumkaribia, utaona ni kituko cha ajabu. Lakini wakati bado uko mzima unatembea, unavaa na nguo zinakubali, unafikiri umefika, haujafika. Unatakiwa kunyenyekea kwa Mungu. Unamhitaji Mungu katika maisha yako. Unahitaji kuzitii amri za Bwana ili wakati utakapokuwa umefika, malaika wa Bwana waje wakupokee, wakaambie karibu mwanangu kapumzike. Baada ya shida na mateso, njoo mwanangu kapumzike. Jifunze kunyenyekea Bwana. Maisha haya hayana umwamba. Maisha haya hayana ubingwa wa kudanganya watoto wa watu. Ubingwa wako siku moja utaisha. Wa kunyang'anya waume za watu, ubingwa wako siku moja utaisha. Utachakaa. Mungu anaweza akakusamehe ukaishi miaka mingi usife mapema, lakini ukaja ukazeeka, ndugu, ngozi ikionekana ukafikiri ni kituko gani, mpaka unatamani upelekwe kwenye jumba la maonyesho. Maana hata tongo tongo huwezi kuzifuta tena. Za jana na za juzi zinaonekana. Lakini saizi unajifanya mjanja. Mimi nasemaga kwa Mungu hakuna mjanja, wote tunyenyekee tu kwa Mungu Bwana. Tuishi wa kweli tu. Sio mnapiga piga chenga kanisani. Kanisa mnapiga piga chenga nani? Mnampiga chenga nani wewe? Wewe una uzuri gani wa kumpiga chenga Mungu? Najifanya wajanja kumpiga chenga Mungu. Si Mungu tu anawaacha mnavuta pumzi yake. Hauna ujanja wala umaana wote ule. Hauna umaana wote. Huu maana kwa sababu pumzi ya Mungu ipo. Na kwa sababu ipo wewe unajiona kama mjanja. Hutaki hata kusikiliza. Ukiambiwa unakuwa kama sio ni nini. Lazima mjifunze kutii Bwana. Achaneni na ukola kola, ujinga ujinga huo. Kama ni sauti ni Mungu amekupa, anaweza akakunyang'anya hiyo sauti. Usitutishe kwa sababu ya sauti. Natutisha kwa sababu ya sura. Hiyo sura sio chochote Bwana. Yesu ndiyo anayetosha. Hata kama ningekuwa nimeenda upande, kama ninaye Yesu, mimi bado ni wa maana Bwana. Wala usinihukumu kwa unyonge wangu wote ule. Kama Mungu amenichagua, acha hivyo hivyo nibakie tu. Wala huwezi kunitoa uchungaji wangu eti kwa sababu umenichukia.
Chuki yako haiwezi kunitoa. Kama Mungu amenichagua, nitabaki mchungaji tu. Baraka alichaguliwa na Mungu, Debora hakuweza kumtoa. Debora akamsapoti Baraka. Ndivyo unavyotakiwa kumsapoti mtumishi wa Mungu, ndivyo unavyotakiwa kuisapoti kazi ya Mungu, sio kujiweka kwenye kazi ya Mungu kama adui. Kazi yako ni kuchafua ushuhuda. Unachafua ushuhuda wa kanisa, unachafua ushuhuda wa watu wa Mungu kwa sababu ya vitamaa tamaa vyako. Hukumu ya Mungu inakuja, ndipo utakapohukumiwa na utaona na kuyakumbuka yote tunayokufundisha leo.